Legendary Hassan Mwakinyo. Karibu.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, na furaha kubwa sana ya uwepo wetu leo hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nashukuru uongozi wangu na wanahabari wote ambao kwa namna kubwa umeweza kulibeba jambo langu kwa nguvu kabisa na hisia, na tumekutana hapa kutokana na heshima ambayo mnanipa. Asanteni sana. Nashukuru sana media partner wetu Zamaradi TV, na mshukuru sana kakaangu Kijo kuja kushiriki nasi hapa pamoja na uongozi mzima wa Pulse. Kabla ya kufika mbali sana, nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa our main sponsor ambao ni Camel Oil, tuko nao hapa. Ndio wazazi wa hii event kwa namna kubwa, kwa hivyo lazima tuwape maua yao. Lakini pia tuwashukuru Zamaradi TV kwa kuwa ndio watu ambao tuko nao katika hii event, na tuwashukuru Pulse Gym, Ambatoni, Brand Thing, Og Pro Company, Hasa Logistic na Amoma Boxing Academy and Boxing Promotion. Nao furaha sana ya siku ya leo kuwepo hapa na kusema nanyi. Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za majinias. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo ya tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing, ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing. Kwa hivyo asanteni sana na nashukuru sana wadhamini wetu, nashukuru sana kwa ujio wenu, na furaha sana ya kwamba hichi nilichokisema leo mtakifikisha kwenye jamii kama kilivyo, katika lengo la kuisupport nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kusupport jitihada za serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante.
Safi sana.
Na swali langu la pili, siku za hivi karibuni kuna mapambano yamefanyika nje, wakiwepo pia ambao ni wapinzani wako walifanya mapambano, lakini pia kuna Watanzania ambao wamefanya vizuri.
Wapinzani wangu ukimaanisha kina nani?
Namaanisha wale ambao mnajulizana mara nyingi ushindani wenu, lakini pia kuna kwa maana mabondia ambao wamefanya vizuri siku za hivi karibuni, pengine wanajipanga vipi? Pia kuna mkono wa mama ambao unatoka kwa ajili ya mtu ambaye amefanya vizuri pia. Mpango wako ukoje?
Sijaelewa sasa natakiwa kujibu kitu gani?
Mpango wako ikoje kwa pambano ambao tunaenda kupambana, maandalizi yako mtu ambaye hata hujamjua, lakini pia kuna mabondia ambao wamefanya vizuri nje. Swali la pili sasa hivi.
Mimi kama professional boxing na naamini kitu ambacho ukiwezi manake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa na miguu, tutapigana na nitampiga.
Sawa.
Mabondia wengine
Swali la pili, hebu linyoshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amecheza. Pia kwenye Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu waliotafsiri kwa kile kilichotokea kwa ule
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
kutokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnao? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja na nyingine, kwa sababu tazama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anaendelea strike.
Haijaniuma, haijaniuma.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, wengine alipata milioni 3.
Haya.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho anakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumzaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo anatoa kwenye goli kwenye mpira?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Ongezea nyewe maswali ya Lugano hapa, amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususan wanatokea kwenye milki yako Tanga. Sisi Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi sijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapa. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Lakini amezungumza ni moyo wa boxing.
ndio nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Champion, umezungumza mwanzo hapa, umezungumza unasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo
Upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing ndio kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
na kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye box, wanatajwa Hassan Mwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati, bondia kama wewe dai namna ambavyo anataka haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania ubora wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Kwenye hilo no comment. Lakini mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Mpenzi, pambano lako la Zanzibar.
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport, mumpokee, alafu mumsomee dua, mumuase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika, umeelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndo wanafanya wasiendelee kwa wastamilifu. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi mwekeze nguvu kubwa, mumuase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja anatafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nifike mahali.
Maswali mawili ya mwisho, matatu hapo.
Mimi swali inaenda kwa
Kwa upande wangu mimi najua mtu anapooa, anapokabidhiwa mke kwa sisi Waislamu na shehe, anaambiwa kuna kuoana, kuna kukaa kwa heri, na kama ikitokea mtaachana, manake sio kitu kinachoombwa wakati wa. Kwa hiyo swali lako linaelezea jambo ambalo hakuna mtu anayetamani litokee. Kwa hiyo unanipa utayari juu ya kitu ambacho kama ikitokea niwe nimejiandaa vipi katika sura ambayo sitamani kitokee. Umeelewa? Kwa hiyo sitamani kwamba nimeingia kwenye ndoa nakabidhiwa mke alafu nifikirie nikimwacha nimwache katika staili gani. Mambo yanapoharibika watu hawategemei, yanatokea tu, ni mipango ya Mungu na watu wanajifunza kulingana na makosa. Kwa hiyo sifikirii kama inaweza kutokea tena kwa sababu hiyo sio reputation yangu.
Kuhusiana na swala la media, watu wakae tayari wataona au itakuwa
Tuko kwenye maongezi, fight itakuwa live. Itakuwa live. Tuko kwenye maongezi na timu yangu. Nafikiri wakati ambao tutaleta taarifa rasmi za opponent kutoka huko na linki zitaonyeshwa za kuona hilo pambano linaonekana vipi. Yes.
mwalimu hapo hapo ambao kabla hujajibu swali la swali langu, nilitaka kuwasikia mapromota wawili hadi watatu wakisema kuandaa fight moja ya Hassani
Mimi naenda.
ni shughuli. Sasa unaandaa fight 10 ya mabondia wa nyumbani.
Ni kama vile ukute Lamborghini iko kwenye yadi ya AST alafu unataka uzuie kwa bei ya AST kwa sababu.
Acha sasa. Tunaona mtata matusi na vitu vingi sana kwa maana ya Hassani linapoanza mpaka lina.
Nisikuchoshe, tumalize na hii hapa. Boxing ni ajira. Boxing is an opportunity.
Hichi umechukua.